Rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walaqad ji'nahum bikitabin fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Ni mwendelezo wa pale tulipoishia jana kwenye sura yetu hii ya 7. Jana tuliishia maongezi yatakayojiri baina ya watu wa peponi na watu wa motoni, na lile zoezi litakalofanyika wakati wa mahakama. Wengine wataakhirishiwa shauri lao, wataanzwa wale ambao mahesabu yao yamekaa sawa mepesi, huyu wa kulia nenda, huyu wa kushoto nenda. Sasa hawa watakaokuwa wameharibu mpaka wakapata adhabu, Allah akasema hawa walifanya dini yao duniani ni upuuzi na pumbao, walichukulia dini ni kitu cha mchezo, hawakuwa serious. Halafu walipelekewa mwongozo, lakini aya wakazipinga. Tuliishia hapo jana. Walipelekewa mwongozo duniani, falyawma nansahum kama nasu liqaa yaumihim hadha. Hawa waliohukumiwa kuishi kwenye adhabu leo tunawasahau kama walivyoisahau siku yao hii ya leo. Yani walidharau kufanya matayarisho, na sisi tunawaacha katika adhabu kama ni malipo ya dharau yao. Wama kanu biayatina yajhadun, na wanapata malipo haya kwa kule kuwa wanazipinga aya zetu. Aya zilifika kwao kuwaelekeza nini wafanye ili wafanikiwe, hawakuzifuata. Kwa hiyo matokeo waliyoyakuta waliyatayarisha wenyewe. Ndo leo tunaondokea hapo kwenye aya inayofuata, walaqad ji'nahum bikitabin. Hawa watu kwa muda walioishi duniani tuliwapelekea kitabu cha mwongozo. Yaani duniani hatukutelekezwa tukaambiwa tutumie akili zetu wenyewe. Kila kitu kiko katika utaratibu, ni kufata tu utaratibu. Mtu pia anashindwa, anakataa kufata utaratibu. Kwa hiyo amewakuta matokeo mabaya, waliyatayarisha wenyewe, kwa sababu walaqad ji'nahum bikitabin, tuliwapelekea kitabu. Fasalnahu ala ilmi, tena tumekipambanua kitaalamu kwa ujuzi kabisa. Kitabu tulichowapa duniani kiwasaidie, hudan wa rahmatan liqaumi yu'minun. Kitabu hicho kilikuwa ni mwongozo tosha na ni rehma ya Allah kwa watu walioamini. Kwa hiyo hawa wao waliikana imani, ndio maana wakapata matokeo mabaya. Walioamini mbona wamenufaika na kitabu, mbona wameongozeka wakapata matokeo chanya. Sasa hapa Allah anarudi kidogo kusema na tuliopo duniani sasa hivi, hal yanzuruna illa ta'wila. Hawa watu kila wanavyofahamishwa Mifano yote mpaka ya huko akhera washatewa hapa hapa duniani. Hawataki kufahamu, hawataki kunyooka, kufata utaratibu. Hal yanzurun, lipo wanalolingojea. Yani kila ukiambiwa kiama kiko karibu, amali zako hizo unazofanya ndo mtaji wako, utazikuta huko mbele. Haelewi, zile mbaya ndo anafanya, zile njema anadharau. Sasa anaishi katika hali ya kufanya mambo kinyume nyume mpaka lini? Hal yanzuruna, kwani lipo wanalolingojea? Ila tawila, wanangoja tawili ya hizi aya ambazo leo hawazielewi. Tawili ni ile mafuhumu, maana, makusudio, tafsiri. Aya inasomwa ya adhabu, ya rehma, ya peponi, ya motoni, shida, raha za baadaye, zote mshaambiwa. Lakini mbona hamreact, mbona hamrespond na hizi taarifa mnazopewa? Mnasubiri ukweli udhihiri, na ukweli ukidhihiri uongo ndo unajitenga. Kwa hiyo watu duniani ingawaje wameletewa kitabu hawakielewi, ingawaje kinawaamrisha mambo hawatekelezi maagizo, ingawaje kinawakataza mambo hawaachi kile ambacho wamekatazwa. Walichokatazwa ndo kiko kwenye damu yao, wanakipenda, ndo hobi yao. Walichoamrishwa wanakiangalia, wanasema hakina tija, sio dili kwetu, wanakiwacha. Wanasubiri ukweli ukidhihiri. Kile chema ulichokikataa, kuna siku utakuja kuujua ukweli kwamba kile nilichokiwacha kumbe ndo kitu muhimu kwangu, kama tulivyoambiwa katika suratu Munafiqun, enyi watu, toeni katika mlivyoruzukiwa kabla haijafika siku ambayo mtu atakuja kusema, Mola wangu usinipe muda kidogo nitoe sadaka. Cha kwanza atakikumbuka hicho. Hasemi nipe muda ni swali, nipe muda nifanye hivi. Kavuruga mali vya kutosha kwenye mambo ya lahu na upuuzi, na nyingine kaiwacha benki, nyingine iko nyumbani kwa ajili ya warithi wake. Wakati roho inachukuliwa, anaona zile fursa kwamba mali yangu ningeitumia kwa kheri, ningetanguliza ndio ingenifaa huku ninakokwenda. Sasa naondokaje bila matayarisho? Kwa hiyo mnaambiwa, hebu zindukeni, haya maelekezo mnayopewa ni muhimu kwenu, isijefika siku mtu akasema rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin, Mola wangu naomba uniakhirishe kwa muda mfupi tu, fa asaddaqa wa akun mina salihin, nitoe sadaka ili nami niwe ni miongoni mwa watu wema. Kilichomshtua ni ile hali anayoondokea na anaona anakokwenda. Wakati wa kufa, mambo yote yale ambayo mtu alikuwa anayapuuza anaona reality, ukweli wake. Hiyo ndo tawili. Sasa hivi madamu mzima, pesa zipo, haumwi, afya tele, anafanya kwa mujibu wa matamanio yake. Lakini huku mbele kuna vipindi vitamjia, atatamani angelirudi kidogo, akayatengeneza yale aliyoyaharibu, akayafanya yale aliyoyawacha, na wakati itakuwa wa kufanya mambo hayo hakuna tena. Hal yanzuruna illa ta'wila, kwani kipo wanachokingojea zaidi ya kuwa wanasubiri ukweli, tawili ya hivyo wanavyovipinga. Yauma yati ta'wiluhu, siku itakapowajia ta'wili ya aya walizozidharau. Yaqulu alladhina nasuhu min qablu, watasema wale waliodharau kabla, waliopuuza. Linatumika lile lile neno nisiani, bimaanasu liqaa yaumihim hadha, wamedharau kujitayarisha na mkutano wa siku yao hii ya leo. Kwa hiyo siku watakapoona ukweli, yaqulu alladhina nasuhu min qablu, watasema wale waliodharau aya za kitabu Kabla ya kufikwa na mauti au kabla ya occasion walionayo. Watasema kwa majuto, qad jaat rusulu rabbina bilhaqi, kwa hakika muda tulioishi duniani walikuja wajumbe wa Mola wetu kwa haki. Yote tuliambiwa haya. Pale ndo unafahamu ukweli. Huko hapa ushaondoka. Ukifika huko ukiuona ukweli wa yale yaliyozungumzwa na aya, kama ulidharau utasema kwa majuto, utajisikitikia. Yaqulu alladhina nasuhu min qablu, watasema wale waliozidharau aya kabla, qad jaat rusulu rabbina bilhaqi, kwa hakika walikuja wajumbe wa Mola wetu kwa haki. Fahal lana min shufaa fayashfa'u lana, hivi leo tutapata waombezi wowote watakaotuombea? Nani atakuwa na lugha ya kwenda kumshawishi Allah subhanahu wa ta'ala kwamba huyu kukosea kwake kulikuwa ni dharura, tunamuombea msamaha? Nani atatamani mtu apate fursa hiyo, lakini haipo. Anasema katika hali ya kujijutia, fahal lana min shufaa, tunaweza huku tukapata waombezi, fayashfa'u lana, wakatuombea, au nuraddu, au turejeshwe kule kwa hala kwa mtihani, kwa hala kwa utendaji duniani. Tungepewa chance nyingine tukarudi kidogo, fana'amala ghaira alladhi kunna na'mal, ili tukapate time ya kufanya yale ambayo tumeyaacha kuyafanya. Kama tutapata fursa ya kurudishwa tena kidogo duniani, fana'amala, tutakwenda kufanya ghaira alladhi kunna na'mal, tofauti na yale tulokuwa tunayafanya. Yani sasa hivi tukirudi hakuna cha mchezo tena. Qad khasiru anfusahum, hayo itakuwa ni mambo ya kutamani tu. Kwa hakika watakuwa wamezikhasiri nafsi zao, wamepata matokeo mabaya. Wadalla anhum ma kanu yaftarun, na yale waliokuwa wanayazua yatakuwa yamewapotea. Duniani alikuwa na miungu tele, akasema miungu yangu hii itakwenda kuniombea. Miungu huko haipo na hapati uombezi. Alikuwa kuna mahala yeye anapeleka malalamiko yake, anasema hapa ndipo yatakaponyanyuliwa yapelekwe kwa Allah. Atakwenda kukuta zero, hakuna chochote alichofanikiwa. Katumia muda mwingi, nguvu zake, mali yake kwenye batil. Siku ambapo anaona wenzake wanalipwa kwa kutumia nguvu zao vizuri, mali zao vizuri, akili zao vizuri, naye anasema uwezo wa kufanya haya mimi nilikuwa nao, kama ningerudi nisingefanya tena uzembe, ningekwenda kufanya tofauti na vile nilivyokuwa nafanya. Lakini nani kakwambia utarudi? Hayo ni mambo itakuwa ya kutamani tu. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, hakika ya Mola wenu ni Allah ambaye kaumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku sita. Thumma stawa ala al-arsh, halafu akastawi kiutawala kwenye arshi yake. Yughshi laila nahar, Allah siku zote usiku huuingizia mchana, usiku huufunika kwa mchana. Yatlubuhu hafitha, hivi vipindi viwili vinatafutana. Usiku una muda wake maalum, unautumia muda huo, na ule muda unanyemelewa na mchana, na mchana una muda wake maalumu ambao muda huo nao unanyemelewa na usiku. Hivi vitu vinapishana, vinaliviana, mara usiku mara mchana. Washamsa walqamara wanujuma musakharatin biamrihi, pia Allah huyo amekuwekeeni jua na mwezi na nyota, vimetiishwa viumbe hivyo kwa amri ya Allah. Ala lahul khalqu wal amru, eleweni kwamba Allah ndiye muumbaji na ndiye anayemiliki tasarufu ya alivyoviumba ulimwengu na vilivyomo, kaumba yeye, na yeye ndiye anayesimamia uendeshaji wa ulimwengu huu.
Tabarakallahu rabbul alamin, ametukuka Allah Mola mlezi muendeshaji wa vilivyomo ulimwenguni. Lamma dhakara taala hala al-kuffari al-ashqiya, aya zetu tunazoondokea nazo leo mahusiano yake na tulizomalizia ni kwamba Allah alipotutajia hali ya makafiri waliofanya maovu duniani, wa khasaratihimul fadiha fil akhirah, na ametusimulia hasara yao mbaya watakayoipata akhira. Hasara kama ni mali, ni kwamba ulikuwa na mtaji mzuri, lakini ukapotea, umeutuma kwenye biashara, haikurudi rasilimali, naambiwa fulani kapata hasara. Na kwa upande wa dini ni kwamba umepewa muda, umri ndo rasilimali yako, umeletewa mtume, kapewa kitabu cha mwongozo, ndivyo vitakavyokuvusha vikakupeleka kwenye mafanikio. Lakini muda haukukusaidia, mtume hakunufaisha, kitabu hakikukufaa, mpaka muda umeondoka, hukunufaika kwa lolote. Kwa hiyo wewe umekula hasara. Muda wamenufaika nao wengine, kitabu cha mwongozo wamenufaika nacho wengine, ujio wa mitume umewanufaisha wengine. Wewe vyote hivyo vimefika kwako, hukunufaika na chochote. Hiyo hasara. Umetumia umri wako, mali yako, afya yako, akili yako kwa hasara, hukuvipatia faida. Kwa hiyo ametujulisha Allah kwenye aya zilizopita kwamba kuna watu watarudi akhera wakiwa wameathirika vibaya. Dhakara huna, hapa sasa kwenye aya hizi Allah anatutajia annahu la hujjatan li ahadin, huko akhera hakuna hoja kwa yoyote yule. Yani huna namna ya kutengeneza dharura ya utetezi. La hujjatan li ahadin, hakuna yoyote atakayekuwa na uwezo wa kutengeneza hoja ya kumtetea, kumtoa lawamani. Faqad arsala Allahu rusula, Allah ametuma mitume wengi tu, taarifa zao na ujumbe waliokuja nao nyinyi mulisomewa. Sisi tumesomewa habari za Adamu, Idrisa, Nuhu, Hud, Saleh na walioshuka chini hapo wote mpaka Muhammad. Yani tunaielewa vizuri historia ya ulimwengu kama tumeishi zama zote hizo, lakini mwingine mpaka anaondoka duniani hafahamu chochote kuhusu hayo masala. Sasa una hoja gani ya utetezi itakayokusaidia mbele ya Allah? Mwenzako kajitahidi akatumia wakati wake vizuri, kapewa mali japo chache akaitumia vizuri, kapewa akili akajitahidi kusoma akatumia vizuri elimu yake, muda nao kautumia vizuri. Wewe hunufaiki na chochote, hunufaiki na muda, akili, umri, mali, elimu, vyote hakuna kilichokufaa. Una hoja gani ya kwenda kufanya utetezi kwako mbele ya Allah siku ya Kiyama? Unaulizwa swala unasema sijui, jawabu sijui itakutia mwenyewe hatiani. Kwani uliishi miaka mingapi? Miaka 70. Miaka 70 uko ardhini, habari hizi unasema hujui. Alam yatikum nadhirun, hawakujieni waonyaji nyinyi? Habari ya mitume hukuisikia? Nilisikia. Sasa tena. Kwa hiyo suala jawabu sijui itazidi kukutia hatiani. Faqad arsala Allahu rusula, hapa duniani Allah ameshatuma mitume wengi tu. Wa anzala alkutuba, na ameteremsha vitabu vya muongozo. Wewe hukuvithamini ukatafuta miongozo mingine, mila za jadi za wazee wako na vinginevyo. Katuma mitume na akawapa vitabu lihidayati albasharia, kwa ajili ya kuwaongoza wanadamu, na wewe ni miongoni mwa hao. Kwa nini hukupata mwongozo huo? Kwa nini umekuja hukuelewa chochote na time ulikuwa nayo? Thumma dhakara alqasasa, thumma dhakara, halafu Allah akataja kwenye aya hizi tutakazosoma Qasasa baadhi al-anbiyai, kataja stories, historia za baadhi ya manabii, amewataja hapo mbele. Fabadaa binuhin, ameanza na Nuhu alayhi salam, sheikhul anbiya, huyu ndio shekhi wa manabii. Thumma aqabahu bidhikri Hudin alayhi salam, baada ya Nuh akafuatisha kumtaja Hud alayhi salam. Wa mawqif almushrikina, alafu Allah akataja nafasi ya washirikina min da'wati rusuli alkiram, kuhusiana na dawa walioifanya hao mitume wote aliyowatuma. Kwa hiyo tunaanza kusoma aya zetu za leo kuanzia 52 hapo. Allah anasema walaqad ji'nahum bikitabin fassalnahu ala ilmi, yani maana yake walaqad ji'na ahla Makka, tumewaletea watu wa Maka, lakini haiwahusu watu wa Maka peke yao Qur'ani, ingawaje mtume ndo katoka pale na kitabu alichopewa ni kwa lugha ya watu wa pale, lakini kitabu hichi ni kwa ulimwengu mzima. Na sisi hapa mashariki ya Afrika kimetufika kitabu. Walaqad ji'na ahla Makka, tumewaletea watu wa Maka bikitabin, kitabu, huwa alquranul azim, tumewaletea Qur'ani tukufu. Fassalnahu ala ilmin, tumeipambanua, tumeieleza, tumeichanganua kitaalamu kabisa, inajitosheleza, inaeleweka. Bayanna maanihi, tumefafanua maana za maneno yaliyotumika, malengo na makusudio yake. Yaani Qur'ani inaeleweka, na inaeleweka hata kwa mtu mwenye level ya chini ya elimu. Ukiisoma Qur'ani utaifahamu kwa mujibu wa kiwango chako cha ufahamu, kwa mujibu wa elimu yako. Hata yule layman ambaye hajui kusoma na kuandika anaelewa kwa kiasi chake cha kuelewa. Na kadiri ukiwa na maarifa zaidi ya fani yoyote katika fani za ilmu, ukiisoma Qur'ani kwa mazingatio unapata faida zaidi. Mtu wa geology akizikuta aya zinazonasibiana na fani yake anaacha kinywa wazi, anashangaa. Mtu wa astronomy akiisoma Qur'ani kwenye aya zinazozungumza na fani yake anaenjoy, anapata faida. Mtu wa embryology akiisoma Qur'ani kwenye aya zinazozungumza masala ya fani yake anapata faida zaidi. Kwa hiyo yoyote yule hata asiyekuwa na fani ataielewa kwa kiasi chake, na mwenye fani ataielewa kwa mujibu wa fani yake. Ndio hiyo maana ya tafsiri. Tumeleta kitabu kiko katika lugha nyepesi, inaeleweka, aya zake zimefafanuliwa vizuri kitaalamu. Bayana maanihi, tumebainisha maani katika aya za Qur'ani. Wa wadahna ahkamihi, hukumu zilizomo kwenye aya hizi tumezifafanua, ziko wazi, hakuna kitu kisichoeleweka. Ala ilmin, tumejenga hoja tukatoa dalili zina kinaisha dalili na hoja hizo. Ala ilmin minna, tumefanya hayo kwa ilmu inayotokana nasi. Hata jaa qayiman ghaira dhi iwajin, mpaka tukaleta kitu cha mwongozo uliokuwa umenyooka, uko imara, hakuna anayeweza kuutia makosa. Yani kitabu hakuna anayeweza kukitia makosa hata mmoja, kimenyooka, lakini hakiwasaidii baadhi ya watu wengine. Kitabu kizuri ni mwongozo tosha, una hoja na dalili, lakini wengine hawanufaiki nacho. Kitabu hiki hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun, kitabu hichi ni mwongozo kwa anayetaka kuongoka, afate mwongozo wa hichi kitabu. Ni kitabu kinachoongoza Na ni kitabu ambacho ni rehma ya Allah liqaumin yu'minun, kwa watu walioamini. Sasa wewe kataa imani, ishi kwa mujibu wa taratibu ulizozipenda mwenyewe, alafu usubiri kweli idhihiri, uongo ujitenge, utamani mambo ambayo hayatamaniwi, hata ukiyatamani hayawezekani. Wewe utatamani urudi tena duniani uje ufanye mema, nani kakwambia unarudi? Sasa hivi muda unao, uwezo unao, hutaki, unasubiri ushaingia kwenye matatizo ndo utamani, utabaki unatamani tu. Hidayatan wa rahmatan wa saadatan liman amana bihi, kitabu hichi ni hidaya, yani mwongozo, the guidance, wa rahmatan, na ni rehema ya Allah, inakutoa kwenye matatizo, inakupeleka kwenye matokeo mazuri. Liman amana bihi wa saadatan, na ni kitabu kinachompeleka kwenye mafanikio man amana bihi, atakayekiamini. Hukiamini basi hulazimishwi. Ukiona kinapotosha hakina ukweli, we kiache. Lakini kwa mtu mwenye imani anayeamini, ni kitabu kinacho manufaa mengi. Hal yanzuruna illa ta'wila, wanaambiwa hawasikii, wanaamrishwa hawatendi, wanakatazwa mambo hawawachi. Wanasubiri nini? Wanasubiri ta'wili ya hizi aya wanazozidharau, wanasubiri tafsiri yake. Hal yanzuruna illa ta'wila, kwani kipo wanachokingojea kama si tawili ya aya za kitabu hichi? Maana yake maneno hayo, ma yanzuruna ahla Makka illa aqibata ma uidu bihi min aladhabi wan nakali, hakuna wanachokingojea isipokuwa wanangojea matokeo ya kile walichoahidiwa, na wameahidiwa wasipoamini na kutenda watapambana na adhabu na mateso kutoka kwa Allah. Allah atawaangamiza na atawaadhibu. Hicho ndo wanachokingojea. Kama hapendi mtu kutumia akili yake kuzingatia maelekezo yaliyomo kwenye kitabu hichi, akatumia wakati wake kwa kuyafanyia kazi maelekezo hayo, anasubiri kile alichoahidiwa mtu mzembe kama yeye. Matokeo yake muda ukisha atakuta machungu tu uko mbele. Sasa hiyo ndo tawili. Ukikufuru utaenda motoni, huamini kama kuna moto, huamini kama kuna maisha. Tawili hapo ni kwamba litokee hilo lilokuwa huliamini ndo utakapoamini, na siku ukiamini, kuamini kwako hakusaidii tena kitu chochote. Qala Qatadatun, amesema mwanawachuoni Qatada, ta'wiluhu aqibatuhu. Ta'wili maana yake ni matokeo yake, mwisho wake. Usikufuru, unasema nitakufuru. Ukikufuru utaadhibiwa. Nani ataadhibiwa? Hakuna adhabu, hakuna chochote, tunatishana tu. Sasa unasubiri mpaka ifikie siku ya kuja kuona yale ulioambiwa. Ukikufuru utaadhibiwa. Sasa wewe mwenyewe unakwenda mbele ya Allah unakiri, kumbe mimi nilikuwa kafiri na matokeo yangu yashakuwa mabaya. Tumepita hapo nyuma kidogo, aya inasemaje? Waman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban au kadhaba biayati ulaika yanaluhum nasibuhum minal kitab hatta idha jaatuhum rusuluna yatawaffawnahum qalu aina ma kuntum tad'una min dunillah qalu dhallu anna wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Hakuna mtu dhalimu katika dunia hii kuliko anayemzulia Allah uongo. Kapewa taarifa za kweli, yeye akasema ni uongo. Kakatazwa mambo, yeye akasema haya ndo mazuri, ndo sahihi. Kaamrishwa mambo, akasema hayo hayana tija na yakataa. Halafu anapofanya maamuzi yake anasema wajadna alayhi abaana wallahu amarana biha, haya mnayosema hayafai, wazee wetu walikuwa ndo mila yao, tuliwakuta nayo haya, na kwa sababu Allah katuamrisha tuwatii wazee, Basi wazee wetu hawakukosea. Allah ametuamrisha haya ambayo wazee wetu walikuwa wanafanya na sisi tufanye. Sasa siku watakapokuja kuona huyu uliyemfuata akapotea na wewe uko ulikomfuata mnaenda pamoja, ndo atakapotamani mambo ambayo hayawezekani. Kwa hiyo tawil make ni akiba, mwisho wake itakuwaje ukikufuru? Sasa ile mwisho wa kukufuru utakapokuja kuona ndo tawili ya kile ulichokuwa unapinga. Swali hutaki kusali, usidhulumu dhulma mbaya, unasema watu wote wanadhulumu, nani asiyedhulumu zama hizi? Kwa hiyo unashirikiana nao. Subiri siku ya kuja kuona matokeo ya hivyo unavyoishi, ndo tawili yake. Yauma yati tawiluhu, siku ambayo yatakuja kuwafika matokeo ya kwenda kwao kinyume. Huwa yaumul qiyama, hiyo ni siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama watu watayaona yale mambo yote kama walivyosimuliwa. Mumin hashtuki, hawi na hofu wala huzuni, kwa sababu alijali na akafanya, alijali na akachukua hatua, akafata utaratibu. Ndio tunaambiwa ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Waliokubali kuongozwa na Allah, waliokubali wala wa Allah, la khawfun alaihim, hawa hakuna litakalotokea likawatisha, hakutakuwa na hofu juu yao. Wala hum yahzanun, wala hawatohuzunika kwamba kuna vitu wamekosa. Walisoma wakafahamu na wakafata utaratibu wa kuyafanyia kazi yale waliyoyafahamu. Sasa hawa wengine wanaojitia hamnazo, siku ya kuja kuona tawili ya kile walichokikataa, ndo hii inazungumzwa. Yauma yati tawiluhu huwa yaumul qiyama, siku watakapokuja kuona matokeo ya kukufuru kwao, siku yenyewe ni siku ya Kiyama. Yaqulu alladhina nasuhu min qablu, watasema wale waliokidharau kitabu huku nyuma duniani. Kitabu kilisomwa, wengine wakakithamini, wengine hawakukithamini. Hawa wasiokithamini ndo wanasubiri tawili ya kile wanachokiondolea thamani. Sasa siku watakapoona matokeo ya kupinga kwao, yaqulu alladhina nasuhu min qablu, wale waliodharau maagizo ya kitabu huku duniani, siku hiyo watasema hivi: qad jaat rusulu rabbina bilhaq, walikuja wajumbe wa Mola wetu kwa haki. Tulisikia taarifa za mitume, walichoelekeza, walichohimiza, walichoonya, tulisikia. Yaqulu alladhina dayya'u wa taraku al'amala bihi, watasema wale walioidharau Qur'ani na wakaacha kuifanyia kazi fi dunia, katika dunia, watasema kwa majuto kabisa, qad jaat rusulu rabbina bilhaqi, yani maana yake jaatna rusula, walitujia mitume duniani. Utawakumbuka wote, maana yake tunasomewa visa vya mitume wote. Tumemtuma Nuhu kwa watu wake, kawaambia hivi, wakamjibu hivi, kawahimiza hili, wakamtendea kituko hichi. Kama na wewe uliishi zama hizo, yaliyomkuta Nuhu unayajua, na wengine wote tumesimliwa taarifa zao. Na wewe zama zako kaja mtume huyu Muhammad ukampinga, aidha kwa maneno au kwa vitendo au kwa yote mawili. Sasa yale uliyoyapinga utayakumbuka siku hiyo, na mwenyewe utakiri kwa kusema jaatna rusul, walitujia mitume. Jaatna rusulu, walitujia mitume, bila akhbari sadiqati, kwa habari za kweli, taarifa za mambo yanayojiri leo zote tuliambiwa duniani. Wale mitume walisema kweli. Watahaqqaqa lana sidquhum, leo ule ukweli wao wale mitume umekuwa ni hakika, tunathibitisha wenyewe walichotuambia, kila walichotuambia leo tunakishuhudia ni kweli. Falam nu'min bihim, Walam nutbi'uhum, walipokutujia duniani kutupa taarifa za mambo haya, hatukuwaamini wale mitume na hatukuwafuata kwenye walichokuwa wanatuelekeza. Mwenyewe mtu anakiri, ndio ile tuliopita kule nyuma, washahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Watu watakapokuja kupewa matokeo yao siku ya Kiyama, wao wenyewe watakuwa ni mashahidi kwamba walikuwa makafiri. Japo hapa akiitwa kafiri anarusha vichwa mkali. Siku hiyo mwenyewe mtu akishapewa facts za kazi yake atakiri, kweli mimi nilikuwa kafiri, nilipingana na ukweli ambao ulihudhurishwa kwangu. Kwa hiyo wanakiri siku hiyo kwamba mitume walitujia na taarifa sahihi za kweli, leo tushayaona yale waliotuambia, lakini walipotuambia duniani, falam nu'min bihim, tulikuwa hatuwaamini, walam nutbi'uhum, na hatukuwafuata. Walituongoza kwenye mambo ya kheri, hatukuwafuata. Qala Tabariyu, mwanawachuoni Tabari anasema aqsama almasakin, aqsama almasakin, wataapa masikini, hina halla bihim aliqab, pale adhabu ya Allah itakapowathibitikia. Wataapa kwa kusema anna rusulallahi qad ballaghathum arrisala, kwa hakika tulipokuwa duniani mitume wa Allah walitufikishia ujumbe waliotumwa. Wanasahat lahum, na waliwapa nasaha mitume, walitunasihi, walitubembeleza, walituhamasisha. Wasaddaqatuhum hina la yanfa'uhum wala yunjihim, watu hawa maskini watakuja kuwasadiki mitume siku ambayo kuwasadiki kwao kutakuwa hakuna manufaa tena, wala hakutowaokoa na adhabu. Yaani wengine wanaitwa ni maskini jeuri. Hapa duniani mtu hana maisha, mnyonge wa Mungu, lakini ukimuhimiza ibada anaachana naye. Mwingine anasema pana swalika bwana, mie mpaka sasa hivi sijajua shauri. Huyu Mungu mwenyewe mimi ninamuomba wala hanijali, hanijibu. Sasa kwa hiyo unajitegemea mwenyewe, unaachana naye, sio? Haya, jitegemee, achana naye kwa sababu yeye hakujali. Siku hiyo atasema taarifa kutoka kwa mitume zilitufikia, yote waliotuambia leo tumethibitisha ni kweli, lakini wanakwenda kusadiki siku ya Kiyama. Hapa duniani hawakusadiki. Siku ya Kiyama wakisadiki, kusadiki kwao hakutokuwa na manufaa wala hakuwaokoi min sakhtillahi, kutokana na hasira za Allah. Haiwasaidii siku ya Kiyama kathratul qili wal qal, maneno mengi. Qila waqala manake ni maneno mengi, mtu yatakuwa yanamtoka tu maneno kinywani, atakiri, atakubali, nimekosea, nimeharibu, naomba muda. Muda unamuomba nani? Huo muda ukautumie wapi? Na muda ulipewa wa kutosha huku au kukusaidia. Fahal lana min shufaa, wataomba sasa, watajiuliza siku ya Kiyama, mitume walitujia na taarifa za kweli, lakini hatukunufaika na taarifa zile. Fahal lana min shufaa, je, leo tutapata waombezi? Fayashfau lana, watuombee. Kuna wenye uwezo leo wa kumkabili Allah wakaongea naye wakatoa dharura zetu ili tusamehewe. Hal lana alyawma shafi'un, hivi leo tunaweza tukapata muombeaji hapa? Yukhallisuna min adhabi, min hadha aladhabi, atakayetusaidia kusalimika na adhabu hii. Nani atakwenda kuombea?
Istifhamun fihi maana atamanni, wanajiuliza suala. Ndani ya suala hili maana yake kuna maana inayokuja, watatamani wapate wa kumuombea, wa kuwaombea ili Allah afute maamuzi yake wasalimike. Watatamani. Kwa hiyo yatakayotamaniwa siku hiyo ni mengi, lakini yote hayawezekani, hayatotendeka. Fahal lana min shufaa fayashfa'u lana, hivi tutapata muombeaji yoyote atuombee? Au nuraddu, au tunaweza kurejeshwa, fanamala ghaira alladhi kunna na'mal, tukafanye tofauti na yale tuliokuwa tunayafanya. Duniani tuliiba sana kwa kutafuta wepesi wa maisha, tukirudi wallahi hatuibi tena, wallahi hatuibi tena, yani wanaapa kama tulivyopita kwenye Suratul An'am kule. Yani wanasema hal lana min da'watin ila hal lana min audatin ila dunya, tunaweza tukapata fursa nyingine ya kurudi duniani, linamala salihan, ili tukafanye mema, ghaira ma kunna naamaluhu, tofauti na yale tuliokuwa tunayafanya, wizi, unyang'anyi, washarati na mambo mengine. Tunaweza kupewa fursa nyingine ya kupelekwa kule duniani mahala pa mtihani, tutafanya tofauti na tulivyokuwa tunafanya. Min almaasi, hatutafanya yale maasi tuliokuwa tunayafanya. Wa qabiha al-a'mali, na matendo mabaya mabaya yote tutaacha. Qala ta'ala raddan alaihim, Allah anasema katika kuwaradi watakaokuwa na fikra hizo, anasema kad khasiru anfusahum, watu watakaokuwa siku ya Kiyama na fikra kama hizi watakuwa wamezitia katika hasara nafsi zao. Wadhalla anhum ma kanu yaftarun, yale waliokuwa nayo duniani kipaumbele chao walioyazua yatakuwa yamewapotea. Duniani walisema wana miungu mingi na waliitegemea miungu yao, siku hiyo hawamuoni hata mmoja. Walisema miungu hii ma naabuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, sio kama hatuna akili, sisi tunajua haya masanamu hatuyaabudu haya, hapa tunapitisha tu ibada zetu ili haya masanamu yazisogeze ibada zetu kwa Allah karibu. Wanatafuta medium of communication. Sanamu tunakuja hapa kwa sababu ni kitu tunachokiona, tukipitisha hapa ibada zetu, hili ndo litanyanyua lipeleke kwa Allah. Ni vitu walivyokuwa wanadai duniani. Allah anasema siku hiyo, dhalla anhum ma kanu yaftarun, wamezua mambo mengi duniani. Siku hiyo wakirudi kwa Rahmani, mambo yao yote waliozua yatakuwa yamewapotea. Khasiru anfusahum, wamezitia nafsi zao katika hasara. Haithu, kwa namna ambayo ibtau lkhasisa alfani, wamefanya biashara mbovu, wamenunua mafanikio madogo ya dunia ambayo yanatoweka. Ibtau alkhasisa alfani, wamenunua kitu duni ambacho ni chenye kutoweka, mina dunia, katika yale mambo ya maslahi ya dunia. Mtu anataka awe tajiri kwa njia ya dhulma, anauchuma utajiri. Mtu anataka awe na cheo kwa njia ya dhulma, piga ua, mimi lazima niwe juu, wala hajui madhara yake baadaye. Anataka hili, anataka hili kwa nguvu zote, awe vile anavyotaka, lakini njia anazopita mara nyingine inakuwa sio sahihi. Mbona Allah anao waja wake matajiri wengi tu, lakini hawajakufuru wala hawajaasi kwa sababu ya utajiri. Anao waja wake kawapa vyeo vikubwa tu, hawajakufuru wala kumwasi Mola wao kwa sababu ya vyeo. Walitenda haki, uadilifu, wakasimamia majukumu yao mpaka wakapata radhi ya Allah. Lakini mwingine akizitaka hizo fursa anazitaka kwa njia batili, akishazipata hazitendei haki, Inakuwa ni batili tu vile vile. Kwa hiyo kauza yeye muda wote aliopewa duniani wa kutafuta akhira yake, kauza kwa thamani ndogo ya dunia ya mpito. Binafisa albaqi, kwa kukipoteza kitu chenye thamani ambacho kinadumu milele, min al-akhira, katika akhira yake. Lugha ndogo iliyozungumzwa kwenye Qur'ani kwa statement hii ndefu, Allah amesema ulaika alladhina ishtarau dhalalata bilhuda wal adhaba bilmaghfira. Hawa ni watu ambao walipewa vitu viwili viwili, wakaambiwa hichi kimoja kizuri jitahidini kukipata, hichi kimoja kibaya jitahidini kukiepuka. Kuna dhalal hapa duniani, upotovu, jitahidini huu upotovu muwe mbali nao. Mtakuwa mbali na upotovu mkichukua hichi badala yake, alhuda, uongofu. Sasa uongofu ndo waliomilikishwa watu, mnatakiwa huu uongofu chukueni muongoke. Aliyepewa uongofu kautizama akasema huu sio dili kwangu, sina haja nao. Kwa hiyo uongofu mtu ndo anaufanya pesa ya kwenda kununulia ule upotofu ambao uko mbali na yeye. Anautafuta upotovu, dhulma kwa gharama, na gharama yake ni ile kheri aliyopewa. Kwa hiyo kafanya mabadiliko kama mtu mwenye akili tahira vile. Kapewa pesa, sema pesa sitaki. Unataka nini? Nataka chakula. Sasa pengine kapewa 10,000, akaenda akainunulia kisheti cha jero. Unaona eh? Kapoteza cha thamani kubwa kwa kwenda kununulia kitu duni thamani. Kwa hiyo kapewa uongofu, kasema siutaki, kautupa, akaenda akang'ang'ania ule upotofu. Na wasifu mwingine ni kwamba kaambiwa ukikosea, kukosea ni matatizo. Basi ukijisikia umekosea, omba msamaha. Mola wako anawapenda wenye kuomba msamaha, anawapenda wenye kutubia. Inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahhirin. Sasa ile fursa ya kuomba msamaha au kutubu baada ya kukosea pia hatuitumii, tunaitupilia mbali, hatuoni thamani yake. Sasa tukiitupa fursa ya kuomba msamaha, tunayavagaa makosa yanayojirudia leo, kesho, mtondogoo. Kwa hiyo kosa huwa linampeleka mtu katika adhabu. Kwa ile adhabu unainunua mwenyewe. Thamani ya kununulia adhabu ni kuipoteza ile fursa ya kusema nimetubu, Mola wangu nisamehe. Jambo jepesi tu, tubu, omba msamaha. Fursa hii mtu anaitupilia mbali, anang'ang'ania kudumu kwenye makosa yake mpaka dakika ya mwisho, mpaka yanamfika mauti. Kwa hiyo hapa ndo tunaambiwa hawa wamefanya biashara mbovu, wametupa vile vyenye thamani kwa kutafuta vitu ambavyo thamani havina, vyenye madhara na wao. Wabatala anhum ma kanu yazumunahu, na yale walioyadai kuwa ni mambo ya maana, miungu na vitu vingine, muongozo wa wazee, yatakuwa yamebatilika siku hiyo, hayana mashiko, hayazingatiwi, hayawezi kuwasaidia. Yepi walidai? Minashafaa, walidai watapata maombezi waking'ang'ania kuiabudu miungu ya wazee wao. Hiyo miungu siku hiyo hawatoiona wala hawaombewi na yoyote. Makanu yazumunahu, waliokuwa duniani wanayadai, min shafaati alalihati wal asnam, walidai kwamba watapata maombezi ya miungu yao na masanamu. Siku hiyo masanamu yatakuwepo, yatahudhurishwa, watayaona, maana Allah hataki yawadhulumu, atawasogezea wenyewe miungu yao, lakini sanamu halitotoa ushirikiano wowote. Limeabudiwa sana duniani, lakini halitokuwa na manufaa yoyote kwa aliyeliabudia siku hiyo. Thumma dhakara taala, kisha akataja Allah mtukufu dalail alqudrati walwahdaniya, Dalili zinazoonyesha uwezo wake na kuwa yeye yuko peke yake. La sharika lahu, hana mshirika. La nadhira lahu, hana msaidizi kwenye majukumu yake. La shabiha lahu, hakuna yoyote anayefanana na yeye, yuko peke yake. Kaweka kwenye Qur'ani dalili nyingi zinazoonyesha ulimwengu mzima, juu na chini, mbinguni na ardhini, yeye mwenyewe peke yake ndo anauendesha. Faqala, akasema Allah kwenye aya hii, inna rabbakumullahu, enyi watu wacheni ubishi, Mola wenu mlezi wenu anayekimu haja zenu ni Allah. Alladhi, Allah ambaye khalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin, ameumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku sita. Inna maabudakum wa khaliqakum, anayestahiki kuabudiwa na nyinyi, ambaye yeye ndiye aliyewaumba nyinyi. Alladhi taabudunahu, ambaye mnapaswa mumwabudu. Huwa almunfaridu biqudrati alijad, yeye ni peke yake aliyevifanya viwepo vilivyopo ulimwenguni leo, vya mbinguni na vya ardhini, ni Allah peke yake ndo aliyevifanya. Alladhi khalaqa samawati wal arda, Allah ndiye aliyeumba mbingu na vilivyoko mbinguni, na ndiye aliyeumba ardhi na vyote vilivyopo ardhini. Fi miqdari sittati ayami, kwa kipindi ambacho kinakadiriwa kama siku sita hivi. Wakati huo hakukuwa na usiku na mchana, jua na mwezi. Kwa hiyo nyinyi chukueni kigezo kama siku sita hivi, kazi yake ilimchukua kuumba mbingu na vilivyoko mbinguni na ardhi na vilivyopo ardhini na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, ni kama siku sita. Qala al-Qurtubi, Qurtubi amesema, lau arada li khalqiha fi lahzatin, lau arada, kama angetaka Allah, la khalaqaha fi lahzatin, angeliumba kwa second moja tu, all over the sudden. Uwezo huo anao kwa sababu innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mambo yake Allah anapotaka kufanya jambo ni mujarradi wa kutoa kauli tu, kuwa kitu fulani na kinakuwa. Lakini anatuambia akachukua siku sita kuumba, sio kwamba kulikuwa kuna complications, hapana. Walakinahu, lakini yeye Allah arada an yuallima alibada, kutupa sisi makadirio ya muda wa kufanya kazi, anakusudia kutuelimisha sisi waja wake. Arada, ametaka Allah an yuallima alibada, kuwaelimisha waja wake. Atathabutu fil umuri, wanatakiwa wawe makini katika kufanya mambo. Kwa hiyo chelewa, lakini ukifanya kitu chako, kazi yako iwe na mwisho mzuri, iwe na matokeo chanya. Ndo alichokuwa anafundisha. Kama ni kazi za vipimo, pima pima sana, lakini uhakikishe matokeo ya kupima kwako, hesabu zako ziwe sawa kwenye kazi unazozifanya. Thumma stawa ala al-arshi, baada ya kuumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake na baina ya hivyo, thumma stawa ala al-arshi, halafu akastawi kwenye arshi. Istiwa bimaana kakaa kwa ajili ya kuyashughulikia aliyoyaumba. Istiwa yaliqu bijalalihi, istiwa aliyokaa kwenye hiyo arshi ile inayolaiki na utukufu wake, ye mwenyewe anajua kastawi vipi, kakaaje kwenye arshi. Min ghairi tashbihin wala tamthili, hutakiwi hapo uitume akili yako utengeneze imagination. Alikaa akaelekea wapi? Kakaa juu ya nini? Hiyo arshi ikoje? Ina miguu haina? Usijitume kufikiri hivyo vitu. Kukaa kwake juu ya arshi kunafanana na alivyo mwenyewe, hivyo alivyotaka, hivyo alivyo, ndo hivyo alivyokaa. Wewe usijitume kutafuta kaifia, alikaaje, hiyo arshi ikoje, imeelekea wapi?
Si kazi yako. Kakaa kwenye arshi, min ghairi tashbihin wala tamthilin, pasi na kushabihisha au kufananisha, wala ta'tilin wala tahrifin, wala usichupize mipaka kwa kuongeza sifa au kupunguza. Kama huwa madhhabu salaf, waliokuwa wanayaelewa maamuzi mengine ya Allah, watu waliotangulia wema, wao hawahoji kwenye hivyo vitu vingine. Ndo madhehebu yao watu salafu salih, hawakuwa wakahoji vitu vingine. Wa kama qala al-Imamu Malik rahimahullah, kama alivyosema Imam Malik Allah amrehemu. Imam Malik alipoulizwa Arrahmanu ala al-arshi stawa, Mola mwingi wa rehema kakaa kwenye kiti chake cha enzi, kakaaje? Jawabu yake Imam Malik kasema alistiwau maalumun, istiwa ni kitu kinachojulikana bwana, sote tunajua. Ukiambiwa fulani kastawi kwenye kiti chake tunafahamu istiwa ndo hiyo, maalumu ni inajulikanwa. Lakini walkaifu majhulu, hau kaifia hii haijulikani. Allah hukaa vipi, kaelekea wapi, ana uzito gani? Hivi ni vitu ambavyo havijulikani. Kwa hiyo viache kama vilivyo. Na Abu Bakar Siddiqi pia aliulizwa, ya Siddiqu, ewe Siddiq, bima arafta rabbak, Mola wako unamjua jua vipi? Mbona mwenzetu umetupita uko mbali kwenye mambo ya imani ya akina, vipi unamfahamu Allah? Jawabu yake akasema, ariftu rabbi bi rabbi, mimi nimemfahamu Mola wangu kwa Mola wangu, namjua kwa sababu yupo, ndo maana yake. Walaula rabbi ma ariftu rabbi, kama si Mola wangu kuwepo nisingemjua Mola wangu. Yani maneno yenyewe yanazongazonga, unafahamu? Namjua, namwamini na namkubali kwa sababu yupo. Kama sikuwepo kwake nisingemjua mimi. Halafu akaendeleza maneno akasema, alajzu anil idraki idraku, kule kushindwa kwetu kumuona kwa macho yetu haya ndo kumuona kwenyewe. Yani Allah tunamuona hata kama hatumuoni yukoje kwa macho yetu, lakini tunamuona. Alajzu anil idraki, kushindwa kwetu kumuona kwa macho, idrakun, inatosha kuwa ni kumuona. Walbahthu fi dhati llahi ishraku, kufanya bahthi, utafiti, kujituma, kusumbua akili yako kutaka lazima ujue yuko yukoje, huo ni ushirikina. Maana mwisho wake utakupelekea kumshepu, umtengeneze sura. Naweza kusema kakaa kama sisi bwana, ana macho mawili, pua, mdomo, masikio. Ukienda huko unakosea, unamshirikisha Allah. Tosheka na hivyo alivyojitangaza. Njia nyepesi ya kumuona Allah ni kuviona alivyoviumba. Tumo msikitini hapa, umejengwa unapendeza mzuri, materiali zote zilizotumika kujenga msikiti huu katuwekea Allah kwenye ardhi. Kwa hiyo ardhi na vitu vyake, tunaweka mbegu, tunalima, tunapata chakula. Tunaweka mbegu, tunapata miti mingine inatumika kwa ujenzi, nachonga milango, madirisha na mambo mengine, tunawezekea. Kwenye ardhi tunatoa madini mbalimbali, chuma, shaba na vinginevyo vingi tu, katuwekea Allah. Kwa hiyo tuangalie vilivyoumbwa na manufaa yake kwetu. Hata na sisi wenyewe tumeumbwa, tujiangalie. Tukijiangalia vizuri, wallahi tutamfahamu aliyetumba. Na hakuna mtu asiyekiri kuwa yeye kazaliwa. Sasa nani aliyeumba huu kuzaliana zaliana viumbe? Ni Muumba. Kwa hiyo kuto kumuona si sababu ya kusema hayupo. Yupo, anaonekanwa kwa kupitia alivyovifanya. Allah katufanyia mengi kwenye ardhi hii, na kuna mengi tunayoyajua nje ya ardhi yetu hii, yanatufahamisha aliyetutengenezea haya ni muweza.
Mjuzi. Kwa hiyo inatosha kuwa tumemwona, tumekiona alichokifanya. Yaani mtu hata akisema ninamtupia tu, namfanyia surprise mtu akakurushia shilingi 100,000 kwenye simu yako, si unamwambia nimekuona mzee, lakini yuko Ulaya, yuko Marekani, unasema message nimeiona, yani ndo umemuona alichokufanyia. Inafahamika. Kwa hiyo si lazima utake kumshepu Allah, kakaa vipi, kakaa kwenye kitu gani, masafa yaliyopo baina yake na ukubwa wake, huwezi ukajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo kaifia ni kitu maalum, nani istiwa ni kitu maalum kinajulikanwa, lakini kaifia hili hakuna mtu anayeweza kujua. Walimanu bihi wajibun, maneno ya Imam Malik hayo yanaendelea. Alistiwau maalumu, kukaa mtu juu ya kiti cha enzi ni jambo linajulikanwa maalum. Walkaifu majhulun, vipi kakaa hichi kwa Allah hakijulikanwi. Walimanu bihi wajibun, kuamini kuwa Allah kakaa kwenye kiti chake cha enzi ni wajibu wetu kuamini hivyo. Wasualu anhu bid'atun, kuhojihoji swa mambo hayo huo uzushi. Kuhoji kakaaje, ana uzito gani, hicho kiti chake kikoje, hapo utakuwa unafanya uzushi. Waqala al-Imamu Ahmad rahimahullah, na Imamu Ahmad Allah amrehemu amesema, akhbaru sifati tumarru kama jaat bila tashbihin wala ta'tilin, habari za sifa za Allah zinapitishwa katika bongo zetu kama zilivyokuja sifa zake. Hutakiwi ushepu ufananishe wala kuongeza ufundi tena ukatia na vidoido. Mambo kama haya wewe yasome kama yalivyo, uyaamini kama yalivyosemwa, usije ukenda mbali zaidi, utakosea. Fala yuqalu kaifa, hapasemwi kwa mtu mumin kakaakaje, yukoje, usihoji vitu kama hivyo. Maneno ya Imamu Ahmad. Walima, na kwa sababu gani? Mambo ya sifa za Allah usiseme kwa sababu gani ikawa hivi, kwa nini ikawa hivyo. Nu'minu bi anna Allaha ala al-arshi kaifa shaa, maneno ya Imamu Ahmad. Tunaamini na tunapaswa tuamini hivyo kwamba Allah kakaa kwenye kiti chake cha enzi hivyo alivyokaa mwenyewe, alivyotaka kukaa. Si lazima tujue kakaaje, kaelekea wapi. Wa kama shaa, na kama anavyotaka mwenyewe. Kaifa shaa, vile alivyokaa mwenyewe ndo hivyo hivyo. Wa kama shaa, kama anavyotaka yeye ndo hivyo hivyo. Bila haddin wala sifatin, bila ya kuweka mipaka, vigezo au sifa. Yablughuha wasifun, sifa ambazo anayesifiwa anaweza akafahamu akapata picha fulani. Hatutakiwi kufika huko. Au yahiduha hadun, au mtu akaweka mipaka, mwenye kuweka mipaka akamkadiria Allah atakuwa kakaa katika thuluthi 5, thuluthi 6 au thuluthi 10 za eneo la ulimwengu. Ulimwengu ukiugawa kwa thuluthi thuluthi zitapatikana 3. Thuluthi ni moja ya tatu. Sasa ukasema hiyo moja ya tatu basi ziwe 10 ziwe ngapi? Ukikadiria vyovyote unakosea kuhusu sifa za Allah, usihoji. Naqra'u al-ayata, tunasoma aya, wal khabar, na tunasoma statements mbalimbali. Wa nu'minu bima fihima, tunaamini kilichomo kwenye hizo aya na hizo khabar. Khabar huwa ni hadithi, aya ni aya ya kitabu. Kwa hiyo tunasoma aya, tunasoma hadithi, tunaamini kama zilivyozungumza aya na hadithi. Wanakilu lkaifia fi sifati ila ilmi llahi azza wa jalla. Hii kaifia hii hau lima hizi tunamwachia mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye masala ya upande wa dhati ya Allah, sifa zake, huko hatutakiwi kwenda kufikiria, kutengeneza shepu, sura.
Ni kosa. Waqala al-Qurtubi, mwanachuoni mwingine Qurtubi amesema, lam yunkir ahadun min as-salafi salih annahu istawa ala arshihi. Katika wanawachuoni wema waliotangulia huko nyuma hakuna yoyote aliyekanusha kauli hii ya kwamba Allah amestawi kwenye kiti chake cha enzi. Hakikatan, wanasema yupo hakika kakaa kwenye kiti chake cha enzi. Wa innama, lakini hao salafu saleh, watu walioshiba imani, jahulu kaifiyata alistiwa, wote wameignore, hawakutaka kujua kakaa kaaje. Wote wanakiri kakaa kwenye kiti chake cha enzi, lakini wamejijingisha na vipi kakaa, hawakwenda huko, hawakuzituma akili zao huko. Fa innahu la tu'lamu haqiqatahu, kwa sababu suala la vipi Allah kakaa haufahamiki uhakika wake. Vipi kakaa, usitafute hilo jambo alikuhusu. Yughshi laila nahara, Allah huuvalisha usiku mchana, ule usiku anauvalisha mchana. Yatlubuhu hafitha, kila kimoja kati ya usiku na mchana huwa kinakivizia chengine chenziwe kichukue nafasi yake. Sasa hivi tumo ndani ya mchana, eneo letu hili hili litafunikwa na usiku muda sio mrefu, na halafu eneo hili hili litakapokuwa limefunikwa na usiku, hili hili litakuja kufunikwa na mchana baadaye. Yughti laila ala nahari, Allah huugubika usiku kwa mchana. Fayudhhibu dawahu, kwa hiyo ule usiku huwa unaufunika mchana. Usiku kuufunika mchana maana yake umeifunika nuru ya mchana. Eneo la ardhi ndo hili hili. Sasa unapokuja usiku, mchana unakuwa umekwenda wapi? Umefunikwa na huo usiku. Lakini eneo hili hili usiku nao utakuja kufunikwa na mchana, kuwe kweupe. Kile kiza cha usiku kimefunikwa, hakionekani kwa kudhihiri mwanga wa mchana. Wayatulubuhu sari'an hata yudrikuhu, usiku huwa unautafuta mchana mpaka unaupata, na mchana unautafuta usiku mpaka unaupata. Vinatofautiana hivyo vitu. Washamsa walqamara wanujuma musakharatin biamri, pia Allah ameumba jua na mwezi na nyota. Viumbe hivi vimetiishwa kwa amri ya Allah, vimedhalilishwa kwetu kwa amri ya Allah. Wa jamiu tahta qahrihi, vitu vyote hivi viko chini ya utezaji nguvu wa Allah, kavimiliki. Wa mashiatihi, vinafanya kazi kwa anavyotaka mwenyewe Allah. Wa taskhirihi, Allah kavitiisha, kavifanya vitii maagizo yake. Mimi na wewe tunaweza tukajituma tukafanya kazi, baada ya kurudi kazini tukasema ah, nilivyochoka Mungu mwenyewe anajua, nalala kwanza kidogo, swala inapita. Lakini jua tangu limeumbwa halijasema mwendo huu usokwisha mpaka lini, leo najipumzikia. Mmeshapata kuona hicho kitu, jua limesema nimechoka? Naam, angalau kwa dakika 5 tuseme kwanza napumzika, safari hii sio mwisho, mpaka lini natembea? Halijasema, halijafanya. Lakini wewe unafanya hivyo, halafu unasingizia Mungu mwenyewe anajua. Anajua ndiyo, Kwa hiyo unaacha ulichowajibika kufanya kwa sababu ya ufundi wako. Hivi vingine viumbe Allah amevitiisha, vinafanya kwa mujibu wa taa, havigomi, havisemi tumechoka, havisemi hii kazi ya muda mrefu, kavifanya hivyo. Ala lahu lkhalqu wal amru, eleweni Allah ndiye aliye na kazi ya kuumba na ndiye aliyemiliki suala la kuviendesha, kuvisimamia alivyoviumba. Lahul mulku, Allah ndiye mwenye mamlaka, ndiye aliyemiliki, ndiye mfalme. Ufalme wa ulimwengu huu Kwenye maeneo aliyoumba ni wake yeye muumbaji mwenyewe peke yake, ndio maana anadai aabudiwe peke yake kwenye maeneo yake haya. Watasarufi, halafu yeye aliyeumba ndiye mwenye mamlaka ya kufanya tasarruf. Tasarruf ni kusema hichi naondoa, hichi naweka, hichi nazidisha, hichi napunguza, hichi nataka, hichi sitaki. Kwenye ulimwengu mwenye mamlaka ya kufanya hivyo ni Allah peke yake. Lahul mulku watasarrufu tam, ufalme ni wake Allah na ndiye anayefanya tasarufu iliyotimia, anasimamia mambo yote ya uendeshaji wa ulimwengu, fil kainati, kwa vile vinavyopatikana kwenye maeneo ya ulimwengu huu. Kwa maana unasikia wengine wanakufa japo wanapendwa, watu wao wakalia sana, wakasema tumepata pengo lisilozibika, lakini yeye ilo pengo kakufanyishieni yeye, na lilipokuwepo jino kakupeni yeye. Tasarufu ya uendeshaji wa ulimwengu ni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tabarakallahu rabbul alamin, ametukuka Allah Mola mlezi wa walimwengu wote. Taadhama wa tamajjada, ni mkubwa na ni mtukufu. Alkhaliqul mubdi'u, Mola aliyeumba na aliyevumbua kwa mara ya kwanza kila alichokiumba. Rabbul alamin, huyu ndiye mlezi mwenye kuendesha nyelimwengu zote. Ndo aliumiliki ulimwengu wa malaika, ulimwengu wa majini, ulimwengu wa wanadamu, ulimwengu wa wanyama, ulimwengu wa bahari na viumbe wa majini, ulimwengu wa hichi na hichi na hichi. Yeye peke yake ndo ana maintain mambo yote hayo kwa wakati mmoja, haghafiliki wala hakosei kwenye sehemu yoyote katika viumbe. Kwa leo inshallah tunaishia kwenye aya hiyo, na narudia tena kama ada mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walaqad ji'nahum bikitabin, kwa hakika hawa watu duniani tuliwaletea kitabu. Au waliotiwa motoni hao waliletwa hapa hapa duniani kama walivyokuja wengine. Wengine wamenufaika na umri wao, wengine wanapata hasara. Umri mrefu wamepewa, wanaondoka bila faida. Sababu ya kuadhibiwa ndo hiyo. Walaqad ji'nahum bikitabin, hawa watu hatukuwatelekeza, hatukuwaacha bure bure, tulijitahidi kuwasaidia, kuwaelekeza, tumewapelekea vitabu. Tena vitabu fassalnahu ala ilmin, tumekifafanua kitabu tulichoupa kila umma kutokana na maarifa marefu, ufahamu mpana na ilmu ya kutosha ya Allah. Kitabu tulichowapa huda, tulilenga iwe ni mwongozo kwao, lakini hawakuongoka. Wa rahmatan, kitabu tulichowapa ilikuwa ni rehma kwao, kiwatoe kwenye hasara, kiwapeleke kwenye tijara. Hawakunufaika wao wenyewe. Liqaumin yu'minun, kitabu tulichopeleka kilikuwa ni hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun, kwa walioamini walinufaika nacho, kwa sababu kweli kwao kilikuwa ni mwongozo na kweli kwao kilikuwa ni rehma ya Allah. Wasioamini wamepoteza fursa wenyewe, matokeo mabaya waliyatafuta kwa gharama, kwa hiyo yanawastahikia, hakuna wa kuwaonea huruma. Allah tusaidie tuondoke vizuri. Hal yanzuruna ila ta'wila, hawa waliopo hapa duniani wanasomewa hicho kitabu, hawanufaiki nacho. Kuna wanalongojea kama si matokeo yake. Yauma yati tawiluhu, siku yatakapokuja matokeo ya kudharau kwao. Yaqulu alladhina nasuhu min qablu, watasema wale waliokidharau walipokuwa duniani. Huko ndo watakumbuka, watasema ukweli. Qad jaat rusulu rabbina bilhaqi, kwa hakika wajumbe wa Mola wetu walitujia kwa haki. Fahal lana min shufaa fayashfa'u lana, je, sasa hapa katika hali ngumu kama hii tutapata waombeaji wowote wakatuombea? Au nuraddu, au itawezekana turejeshwe tena, fanamala ghaira alladhi kunna naamal, twende duniani tukafanye upya ule mtihani wetu, tukafanye tofauti na vile tulivyokuwa tunafanya.
Wanatamani kama kungelitokezea second chance, waletwe huku wafanye mtihani. Dunia haipo, ishabomolewa zamani, haipo, muda ushapita. Qad khasiru anfusahum, hawa watu wa aina hii wamezitia katika hasara nafsi zao. Wadhalla anhum ma kanu yaftarun, yale waliozua duniani huko yatakuwa yamewapotea. Hawana mwenza, hawana wa kuwaombea, hawana atakayewanusuru, hakuna atakayewakatia rufaa. Yale walioyategemea yote yatakuwa yamewapotea. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa samawati wal arda, Mola wenu wa kuabudiwa, Mola wenu mlezi ni yule aliyeumba mbingu na vilivyomo mbinguni, akaumba na ardhi na vilivyomo ardhini, mkiwemo na nyinyi. Fi sittati ayami, na ameumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku sita. Thumma stawa ala al-arsh, halafu akastawi kiutawala kwenye kiti chake cha enzi. Yughshi laila nahara, anaugubika usiku kwa mchana na anaugubika mchana kwa usiku. Yatlubuhu hathitha, kila kimoja kinakitafuta chenziwe kwa kasi. Washamsa walqamara wanujuma, Allah huyu ameumba jua na mwezi na nyota. Musakharatin biamri, vitu vyote hivi vimetiishwa kwa amri yake Allah, havigomi hivyo, vinafanya kazi kwa muda mrefu. Ala lahu lkhalqu wal amru, eleweni kazi ya kuumba ni yake Allah na kuendesha alivyoviumba ni kazi yake, hashirikiani na yoyote. Tabarakallahu rabbul alamin, ametukuka Allah mola mlezi wa walimwengu wote. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muulizaji anauliza kwamba baada ya hukumu kumalizika, watu wa motoni washakwenda motoni na wa peponi washaenda peponi. Hawa waliokwenda peponi hawatokuwa na uchungu na ndugu zao waliopelekwa motoni au watoto wao? Swala A. Swala B, je, hawapewi nafasi ya kuwaombea? Sawa sahihi. Haya, swala hili naomba tuliakhirishe, tutakuja kulijibu kwenye darasa ijayo, nikumbushe inshallah. Naam. Swala lako linakaribiana na la huyu, nayaweka, nitakuja kuyajibu pamoja inshallah. Uje siku hiyo inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.